Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na mpango huo mzuri wa urasimishaji na umiliki wa ardhi hizo, je, serikali ina mkakati gani wa kuondoa nyumba zote za tope kwenye ardhi hizo? Asante.
Mheshimiwa Ntara, hebu rudia swali lako.
Pamoja na mpango wa urasimishaji na umiliki wa ardhi hizo, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba nyumba zote za tope zinaondoka kwenye ardhi hizo kabla hata hawajafanya huo urasimishaji?
Niko na tafakari kama Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, ujenzi wa nyumba hizi unategemea hali halisi ya wananchi wa eneo lile, na katika namna yoyote ile kuondoa nyumba za tope maana yake ni kuongeza uhamasishaji kwa jamii kutumia mifumo mbalimbali ya kujipatia fedha zinazoweza zikawahamisha kutoka kwenye nyumba za tope kwenda kwenye nyumba za kisasa. Niwaombe tu waheshimiwa wabunge muwe sehemu ya wahamasishaji ili maeneo ambayo nyumba za tope zipo basi tushirikiane katika kuwahamasisha wananchi wa eneo lile kutumia uchumi walionao katika maeneo hayo kuboresha makazi yao. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Issa Jumanne.